Muda umetupa mkono kidogo tena haraka haraka. Kwa sasa hivi
Yaani lakini ubuyu wa leo mwenzangu hata hujachachuka.
wewe naomba utulie.
Nini? Tulie nini?
Habari kila siku huku tunachacha huku natoka huku nimechoka, joto kali kisa siku moja moja tupumue.
Mwenzangu za kuchachuka. Za kuchachuka mwenzangu mzuri.
Hapana kwa kweli. Tuje tutuka mezani.
Mezani.
Yaani nimesema leo ni tupunguze kwanza kwa maana ndugu yangu. Kesho kuna ubuyu umechachuka nani leo. Tuhamie hapa.
Mezani leo.
Leo.
Mezani leo. Mezani leo. Mezani leo.
Mezani leo.
Moja kwa moja
Hebu weka mazingira sawa.
Kabla ya mgeni. Si ndio?
Kwanza hebu naniliu mama la mama mother house, hebu vibes kidogo tusikilizane.
Pole.
Ehe.
Tuna ugeni mkubwa.
Tuna mkubwa humo ndani. Kwani Chinga unaogopa kwani?
Niogope nini? Mimi huyu ndugu yangu labda wewe unaogopa. Wewe ulishasema siku moja utafunga ulishasema siku moja utafunga safari wewe uende wapi ukasalimie wapi?
Wacha we. Ushaanza kuomba ujiko tayari. Polisi?
Unakumbuka? Alishasema siku moja atafunga safari. Aende tu pale, akifika pale akawasalimie, awapongeze kwa kazi ambazo wanazifanya.
Ndio.
Si ulisema? Sasa leo ndio unalo.
Tuanzie hapo hapo. Kwanza karibu sana katika studio za Dodoma FM Radio.
Asante, nashukuru nimekaribia.
Jisikie upo nyumbani.
Asante, Dodoma FM ni nyumbani kwetu.
Ehe. Nyumbani kwetu eh. Nashukuru sana. Kwanza kabisa, hebu kwanza watazamaji wetu wa Dodoma TV, channel namba 113 kwenye kapukubwa, lakini Dodoma FM Radio 98.4. Wajue kwanza hii sauti adhem ni ya nani?
Naitwa Mwanajuma Othman Mtuli, wengi wanapenda kuniita shortcut, wananiita Mwana.
Nani?
Mwana.
Mwana.
Mwana. Kwa hiyo tukikuta mwana hapo full full kabisa, hamna shida.
Na wala hakuna shida,
Ndo maarufu yake hiyo.
Kaa mwana.
ukinitafuta kwa jina langu wala huwezi kunipata, ila hilo Mwana ni jina langu pia, kwa sababu ni kifupisho cha jina langu, kwa hiyo nimelikubali.
Chinga unamfahamu mwana?
Ndugu yangu.
Kusema ndugu yako.
Wewe ndo mgeni kwako leo.
Leo au nikuonyeshe picha tumepiga na mwana?
Sawa, lakini mimi ndugu yangu wewe hata kama ulimjua umemjua mwezi uliopita juzi lini?
Mwana kuna kitu nani alizungumza hapa? Chinga. Mimi nilikuwa nazungumza kama utani lakini nilimaanisha. Polisi wanafanya kazi nzuri sana na kubwa na za kujitoa sadaka. Mimi nikasema una siku moja nitachukua katoni yangu ya maji, nitaenda kituo cha polisi. Nia na madhumuni ni wasalimie. Jamani shikamoni, jambo afande, jambo matroni, hongereni kwa kazi nzuri na poleni. Kunyweni maji ndugu zangu, ni kazi iendelee. Alafu niondoke. Hivi nitakuwa nimefanya makosa?
Hapana,
Au nitakuwa nimekosea?
utakuwa hujakosea. Kwanza hata kama we bado hujaja Dodoma FM, tulishashirikiana nao mara nyingi tu kwenye mambo yetu huko. Kwa hiyo utakuwa hujakosea, utakuwa umetupa motisha kuthamini kile kinachofanywa na wao.
Ehe. Chinga umesikia?
Hakuna kosa, mimi nilikwambia lakini pale kuingia. Sije kukutoa.
Umesikia?
Hakuna kosa.
Kasema eti ukifika tu pale cha kwanza tu kabla hujapiga simu haijapokelewa vizuri tunakuta mirembe.
Nilimwambia wewe utakuta milembe. Kwanza utashangaa unaikatoka wapi mzima huyu, umeona?
Jamani. Jamani,
Kwanza mgeni ajitambulishe, tayari mshajitambulisha na anatokea wapi hasa?
Unaweza kujua. Wewe unasema ndugu yako wewe.
Mimi sawa ndugu yangu najua kila kitu chake. Lakini watazamaji na wasikilizaji hawajui, wewe mwenyewe hujui.
Ka jamani.
Ala.
Sasa tunasema umepoa kweli wewe.
Mtu mkubwa hebu tuambie kwanza.
Mimi kama nilivyojitambulisha, naitwa Mwanajuma au Mwana, natokea Kisasa.
Okay.
Au kwa upande wa kazi, mimi ni kazi yangu ni askari polisi. Nafanya kazi pale ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma.
Okay.
Yeah.
Mcheo.
Leo jamani humu tupo na sijui nimuiteje, lakini kwangu mimi tupo na superwoman, tupo na mother house, tupo na mwanamke wa nguvu, tuko na malkia wa jamii, tupo na nguzo imara ndani ya kapukubwa.
Ndio. Mwanamke kujiamini. Ndio. Na ndo kipengele chenyewe haswa.
Ndio kipengele chenyewe hasa kwenye nguzo imara siku ya leo. Lakini tuko na mama fulani. Tuko na mamake na kakaangu mundani. Baadaye kwenye upande wa pili tutazungumzia hilo. Lakini kitu ambacho nataka tujadili leo, Kwenye hebu tuambie labda mpaka umefikia pale, mwanamama shupavu kabisa, leo ni askari. Safari yako ilikuwaje?
Nilizaliwa mwaka 1973 katika wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Wazazi wangu ndo wako pale. Nikapata elimu yangu ya msingi pale pale Dar es Salaam. Elimu yangu ya sekondari nilipata Zanzibar, na baadaye mwaka 90 na ngapi sikumbuki vizuri, nikaajiriwa na jeshi la polisi. Ndo mpaka leo nafanya kazi kwenye jeshi la polisi.
Labda changamoto ambazo labda ulikutana nazo lakini hazikukatisha tamaa ukapiga mbele kwa mbele, kwa kifupi labda.
Changamoto nyingi tunazokutana nazo kwenye kazi, mitaani, majumbani, maofisini. Sana sana kwa sisi wanawake changamoto hazikosekani. Tena changamoto zinakuwa ni nyingi, ni nyingi sana. Lakini tunakabiliana nazo kama mtu, kama mwanamke unajitambua, hizi changamoto ni za kawaida tu. Kwa sababu zipo, zitakuwepo, zilikuwepo. Kwa hiyo tunakabiliana nazo kwa jinsi inavyokuja na wewe unajipanga kukabiliana nayo.
Kwenye wewe ni yani ni sawa ni askari lakini ni mama wa nyumbani bila shaka. Labda ukiwa nyumbani kwako, yani unajua kuna watu wengi wanasema sasa nyumbani kwake inakuwaje watoto, yani sio kwamba mama akija ndo kila mmoja anakamata uvungu wa chumba chake, yani kukimbiwa, kuogopa paka na watoto, kila mmoja anaingia kwenye uvungu.
Wakisikia tu geti linagonga kila mtu anaingia huko.
Hebu tuambie wewe ukiwa nyumbani mazingira yako na watoto wako inakuwaje?
Sasa mimi nikiwa nyumbani na watoto wangu, kwanza nakuwa mama tu kama mama mwingine. Nakuwa mama, alafu ngoja nikwambieni kitu.
Tuambie mwana.
Yaani jamii inakuwa ina mtazamo, sijui niseme mbaya kwa sisi askari polisi. Lakini askari polisi ni binadamu kama binadamu.
Ndio maana nikasema kuna siku tutaenda kuwasalimia.
Yes.
Yeah.
Sisi askari polisi ni binadamu kama binadamu wengine, tuna mioyo ya nyama. Lakini kutokana na ubinadamu huo tunaweza tukafanya vitu ambavyo kibinadamu vinaweza vikatokea. Lakini kwa upande wangu mimi nikiwa nyumbani na kuwa mama kama mama wengine, mtoto kwenye kucheka tunacheka, kwenye kufurahi tunafurahi, lakini kunapokuja swala la nidhamu, basi nidhamu ya mtoto kwa mzazi lazima niione. Lakini linapokuja swala pia la yale masuala muhimu kwa mtoto ambayo lazima yatekelezwe kwa mujibu wa sheria na katibu, kwa maana ya elimu, kucheza, kufurahi, basi lazima mtoto naye apatiwe hivyo vitu. Kwa hiyo mimi kama mama huwa ninao muda wa kukaa na watoto wangu nyumbani, tukafurahi, tukacheza, lakini kupitia mimi pia mtoto wangu aliipenda kazi ya polisi, naye akataka kuwa polisi, naye ni polisi.
We.
Mtoto wa kwanza.
Alipenda, alikuwa apenda
Mwana, acha mambo yako bwana.
Ndio.
kabisa kabisa.
Una watoto wangapi?
Mimi nina watoto wawili ambao nimewazaa mimi mwenyewe, lakini kuna mtoto wangu mmoja wa kike ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu nikajikuta naye ni mtoto wangu.
Hebu tuambie kidogo hapo. Sababu kuna wengine hapa Uswahilini hawezi kuwa kama mwana. Natamani wawe kama mwana. Ni wa kwako au ni wa upande wa baba watoto?
Nina kaka yangu, baba mmoja mama mmoja kwa kuzaliwa.
Ehe.
Mke wake alioa mke binti, bahati mbaya yule binti wifi yangu mimi alishika ujauzito, lakini siku anajifungua yeye akafariki, mtoto akapona.
Yes. Okay.
Kwa hiyo yule mtoto nilimchukua mimi since day one na mpaka sasa alhamdulillah yuko form 3 anasoma pale Marekani.
Ni wa kwako huyo.
Mashallah.
Kwa hiyo nasema ni wa kwangu.
Ndio maana anaitwa mwana. Basi ndo naanza kupata halisi ya jina lako mwana. Wengine hawezi kufanya hivyo. Wengine ndio kwanza tuanza kugombania nyumba zake za baba. Ndananiliu, unakuta mtoto kashakuwa mtoto wa mtaani. Ni kweli ama haya mambo yapo.
Yapo.
Lakini hongera kwako wewe. Kwenye hapo swala la watoto ambao nataka tuzungumze leo. Wewe ni miongoni mwa wazazi wachache ambao wamewapa watoto wao uhuru.
Ndio.
Umesema mmoja alipenda kazi ya mama akaenda huko.
Alipenda kazi ya mama.
Wa pili alipenda kazi ya nani?
Huyu mtoto wangu wa pili bwana.
Abduli.
Hapo ndo kwenye kimbembe sasa.
Anaitwa, mtoto wangu wa kwanza anaitwa Said Hussein, yeye ni polisi. Lakini mtoto wangu wa pili anaitwa Abdulaziz Hussein, mwenyewe anajiita WYSE.
Na jamii kubwa inamjua kwa hilo jina la
Wise One.
huyu mtoto. Yeye anapenda awe mtu, ana ndoto za kuwa mtu fulani hivi kwa vyovyote vile. Yani anapenda kwanza shule, lakini anapenda sana usanii, especially kwenye hiyo tasnia.
Muziki. Na huku unahenyeka unatafuta ada ya mtoto kwenda shuleni. Hivi ilikuwaje?
Siku ya kwanza ananiambia hivyo, ilikuwa ni nilizungumza hata kwenye interview iliyopita. Ilikuwa Abdul anamaliza O level form 4.
Abdul ambaye ndo Wise huyo.
Ndio.
Wise, yes, alikuwa anamaliza form 4. Sasa wakati anamaliza form 4, unajua wazazi tunakuwa tuna ile tabia ya kutoa ahadi kwa watoto wetu tukitegemea mazuri kutoka kwao.
Okay.
Kwa tukakaa, nikampa ahadi, nikamwambia ukifanya vizuri, ukiniletea matokeo mazuri ya form 4 na ukaenda form 5 na 6, basi nitakufanyia kitu kizuri ambacho wewe mwenyewe hutaamini. Akaniambia mama, kweli?
Na wengine wanafunzi tunapendaga kweli hizo ahadi hizo.
Basi kweli akapambana, akaniletea matokeo mazuri, akachaguliwa kwenda form 5 na 6 huko A level. Akaja sasa akanambia mama, ahadi ni deni. Mimi nimeshafanya cha kawaida, mimi nilitegemea mtoto wangu ataniambia mama anapenda vile vitu vya shule vya laptop sijui nini.
Laptop, simu nini.
Yes, yeah. Lakini cha ajabu akanambia mimi nataka kufanya video. Yeah.
Yaani mama video
Alikuwa inaitwa Jako, sijui yuko wapi Jako, naye ni mtoto wangu, sijamuona siku nyingi.
Jacobit yupo?
Yeah.
Hadija.
Ala.
Akanipeleka, mi sijui sana, sio mtaalamu wa muziki. Basi akasema mama, wimbo wangu ndo huu. Kwa hiyo katika pita zangu kwenye mitandao nilikutana na mtu mmoja anaitwa Abasi Adamu. Yule nikaongea naye akanipa gharama zile, basi nikamwambia, nikamkutanisha na mtoto wangu wenyewe, wakapanga mambo yao, nikapewa zile gharama, mimi nikalipia. Basi kupitia marafiki zangu wengine wakanisaidia, tukawa nao walini company na rafiki yangu marehemu Mama Pepe, marehemu Sauda, alhamdulillah, tulikuwa naye mwanzo mwisho. Akatupeleka Udom huko, akatupeleka, tulikuwa tunaenda kuona nini anachokifanya. Basi alifanya mwenyewe akaenjoy, lakini kutoka pale sasa ndo tukapanga sasa, nikamwambia sasa hii O level sio mwisho, hapa ndo unaanza, ni ahidi mengine.
Ndio. Makubwa zaidi.
Yes, akanambia mama, mimi nakuahidi nakwenda kufanya, naenda shule, naenda kusoma.
Okay.
Kweli alipangiwa Ihungo Sekondari.
Na akaenda Ihungo.
Ihungo Sekondari Bukoba.
Yeah, Bukoba kule.
Yes, boys.
Boys, eh? Yes.
Lakini sasa kitu kingine kilichokuja kikanishangaza na kushtuka, nikasema mtoto tena hawezi kusoma.
Madam kishaanza hiyo.
Alipofika Ihungo Sekondari, siku ya kwanza ya pili alichukua masomo ya science.
Chance inapanda.
Akasema hapana mama, hapa hamna science, walimu wa science hawapo. Kwa hiyo wenzangu wote waliokuwa science wameingia arts.
Okay.
Mimi nina ndoto zangu kwenye science. Mimi narudi. Hapo nikachanganyikiwa, nikaona huyu mtoto.
Oh, Lisa nakudanganya.
Nikahisi ananidanganya, nikaona huyu. Unataka vipi? Akaniambia mama, kabisa mbona muda umeshaenda, watu wamesharipoti. Mimi nipambane nitafute shule, lakini bahati nzuri nikapambana nikapata shule moja hapa Dodoma.
Okay.
Alivyorudi akajoin nayo, akafanya vizuri kuliko hata nilivyotarajia. Akafanya vizuri, amemaliza form 6, akachaguliwa kwenda St. Joseph pale Mbezi, chuo cha science. Amemaliza degree yake pale mwaka juzi nadhani.
Kuna wazazi baadhi wanachukulia kwamba usanii ni kama ni huni kwa watu, huni fulani hivi.
Ni fulani
Vipi kwa upande wako wewe, hasa ukizingatia mwanao tayari ameshajikita humo na jina linakuwa kubwa?
Hapana, mtoto kuzurura mitaani ni bora uone mtoto wako yuko pahala fulani anafanya kitu fulani. Sisi tunatakiwa kwa uwezo wetu, kwa nafasi zetu tuwasapoti pale kwa kile kinachowezekana, na kisichowezekana unamuita mtoto unamwambia hapana, hiki hapa hakiwezekani, badala ya kufanya hivi tunawaongoza unafanya hivi. Yaani unamwambia hebu usipite njia hii, ukiona njia hii hapa imeshindikana, unatafuta njia nyingine ya kumuongoza mtoto apite. Yaani usimwache mtoto akawa yeye kama yeye.
Kuwa naye. Kwa mfano mimi Wise anaishi Dar es Salaam mtoto wangu, lakini tuna mawasiliano ya kila siku, nataka kujua anafanya nini. Hivyo kwa hiyo wazazi tusiwakatili watoto wetu, tuwaache wafanye yale mambo ambayo wanadhani wao kwao yatawasaidia katika maisha yao, na sisi pia waje kutusaidia.
Kwa sababu kwanza ni kipaji.
Yes.
Ndio.
Ni kipaji.
Mungu kampa. Sasa unakididimiza wewe nani jamani?
Ndio.
Hivi ni tabia gani ya utundu sana ukimwangalia kabisa da. Haya mwanangu. Usio kasema hauna kwa sababu ni mama na ule ni mwanao.
Abduli pia ni mcheza mpira, anapenda wakati mwingine akiwa yuko free anavaa jezi anakwenda zake kufanya mazoezi especially kwenye mpira. Lakini mimi na yeye tukikaa, yani kama comedy hivi, anaweza nyumbani.
Akakuimbia hapo, akakutungia hapo hapo.
Anaweza labda nimekaa hivi akiniona labda nimechoka choka, nimetoka zangu kazini, nimepumzika hapo sebleni, au wakati mwingine anakuja mpaka chumbani kwangu, bi mkubwa vipi, anihitaji mara nyingi huwa anihitaji mama.
Na ndio wanavyotuita hivyo jamani. Bi mkubwa, bimdashi,
Mbona mnatusema hivyo? Hivi ngoja ampendi tukiwaita hivyo.
Si tunapenda tu.
Sasa sindo.com. Muhimu tu nidhamu ipo, nidhamu iko pale pale. Kwa sababu mimi yani wakati mwingine Abdullah anaweza kaniita, oya bi mwana
Wise jamani.
Bi mwana anaweza kuja pale akakupiga piga, akakuimbia, akakufanya mbona leo umechoka choka bi mkubwa umechoka choka, una hela nini? Anaweza akatoa hela labda 10,000, 20, siku nyingine 100,000. Haya, nenda katafuta unachokipenda. Sasa unajikuta kwamba unasema alhamdulillah, kwa sababu mtoto akikukumbuka hata kwa kidogo unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amuongoze zaidi.
Una mtoto umekuza.
Kwa hiyo siamini katika uhuni kwenye sanaa, isipokuwa labda ni tabia tu ya mtu mwenyewe. Lakini na wazazi pia tujitahidi, sio rahisi kulea kwa sababu wanakopita huko watoto wetu hatujui wanafanya nini.
Sana.
Kwa hiyo ni kikubwa tusiache kupiga kelele na kumuomba Mwenyezi Mungu awaongoze, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi.
Kuwaombea sa. Ni kweli.
Okay.
Na kila tunapofanya ibada basi kikubwa ni kuombea watoto.
Sana sana. Yes, Chinga umenikumbusha jambo kubwa jamani. Kila tunapofanya ibada alfajiri, mimi wanapenda sana sala ya alfajiri.
Ndio.
Nikimaliza kusali zile dua nazoziomba pale, basi huwa napenda sana kuwaombea watoto, wazazi wetu, marafiki zangu na watu wanaonizunguka.
Ndio jambo la muhimu. Ndio.
Yes.
Haya, na kwa mpaka umezungumza mpaka hapo, kama sikosei, haujutii mwanao kuwa msanii hata kidogo.
Hapana, sijuti. Sijuti.
Unaambia nini wazazi ambao yani hawawezi kwanza kuheshimu uhuru wa mtoto na chaguo la watoto? Yaani nataka wao wawe kama wanachokitaka wao.
Wanachokitaka wao wazazi.
Kama mimi ni mtangazaji basi na mtoto wangu awe mtangazaji, basi kama ni mwalimu basi mtoto awe mwalimu, kama ni polisi basi mtoto awe polisi. Kwa wazazi unaweza kuambia kitu gani?
Niseme tu kwamba sisi kizazi chetu sisi tulivyolelewa na wazazi wetu kilikuwa ni kizazi kingine. Sasa tuna hiyo new generation ambayo wao wana vitu vyao ambavyo wanaamini kabisa hivyo vitu vyao na hizo ndoto zao wanazoziishi zinakwenda kuwasaidia katika maisha yao. Unajua sisi tulikuwa tunasomeshwa, tulikuwa ukiamka pale nyumbani huna uhuru wote mtoto. Sisemi kama wazazi wetu walikuwa wanatulea vibaya, walikuwa wanatulea vizuri, na ndio maana leo tuko hapa sisi kama tulivyo sisi. Lakini kwa wakati ule walitakiwa watulee vile. Sijui umenielewa?
Tofauti na sasa.
Kwa wakati ule walitakiwa wazazi wetu watulee vile tu walivyotulea, walitulea vizuri.
Yes.
Lakini sasa tunavyokwenda mbele zaidi kwenye hizi zana za utandawazi, mambo yanabadilika. Zamani sisi tulikuwa hatuone vitu, yani mpaka unahadithiwa kitu unashangaa. Lakini vijana sasa hivi anaona dunia kupitia simu yake.
Kila kitu anacho.
Sasa wewe ukitaka kumpeleka kule kwenye analogia na yeye yuko kwenye digital, hamtawezana. Yani inakuwa ni vitu viwili tofauti. Utakuja kumuona mtoto ana adabu, utakuja kumuona mtoto hanisikilizi. Kumbe sisi sasa hivi tunatakiwa tukae nao, unaongea naye kwa utaratibu kabisa, sio zile zama zetu sisi za viboko. Unaongea naye kwa utaratibu, mwanangu njoo tukae hapa chini, friendly kabisa. Kwa mfano ukizingatia mimi Wise baba yao alishafariki.
Shamwambia wewe.
Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kwa hiyo nina play part hizo, na play part kama mama, Pati nyingine kama baba. Kwa hiyo nakaa naye kabisa, namwambia hebu njoo hapa tuongee rafiki yangu. Ndio maana hata wao hawaniogopi. Wako huru kuniambia chochote kile.
Watoto wako wote ni wa kiume?
Wote wa kiume.
Watoto wangu mimi wote wa kiume na huyu mwingine ni wa kike.
Hapo hapo huwa haupatagi shida kuzungumza nao, kwa sababu kuna masuala wengi wanadhani labda baba azungumze na mtoto wa kike, I mean baba azungumze na mtoto wa kiume, mama azungumze na mtoto wa kike. Yani kuna jamii imejigawana hivyo. Mbona ukuta wakati mwingine sehemu ambayo baba hamna au mzazi mmoja hakuna, kuna vitu vinakosekana, hususan labda masuala ya afya, uzazi, vitu kama hivyo. Wewe haupati shida kuzungumza na mtoto wa kiume kwamba bwana, kuna 1 2 3, nenda mpaka hapo, ukienda hapa pafanya 1 2 3, hapa usiende?
Bahati nzuri sana namshukuru Mwenyezi Mungu, hii kazi ninayoifanya imenikutanisha na vitu vingi sana. Yaani vingi sana. Kiasi kwamba unakuja kuona wewe mwenyewe kama uko vizuri, unasema sasa kumbe sitakiwi kumwogopa mtoto wa kike wala sitakiwi kumwogopa mtoto wa kiume, watoto wote ni wana haki sawa. Kwa hiyo mimi ninapofika swala la kuzungumza, mimi huwa siogopi. Naweza nikamuita mpaka chumbani kwangu mtoto wangu. Yaani tunataka ule utulivu anielewe. Unajua unamuita mtoto chumbani, unamwambia hebu mwanangu, hebu njoo hapa chumbani tukae. Kaa hapa tuongee. Kile kitendo tu cha kumuita chumbani kwako mtoto, anaona kuna nini. Kwa hiyo nadhani anajenga umakini wa kukusikiliza.
Kwa hapa ni sehemu nyingine tofauti.
Na unamwangalia mtoto leo pia, yani ninarudia kwamba kizazi cha sasa hivi unamwangalia mtoto yuko kwenye mudi gani. Umwambie kitu akuelewe, na sio tu mtoto, hata mtu mwingine yeyote vile.
Mtu yeyote.
Mimi umenikuta labda niko kwenye hasira, huwezi kuniambia kitu kikaniingia pale. Kwa hiyo niache hasira zangu zikiisha, niache hata siku 1 2 3 4 5 zimeisha, sawa eh? Unamniweka hapo, utaanza kuniambia, mimi nitaanza kukusikiliza, kwa sababu ibilisi hasira zimeshafanya nini?
Shapita.
Hazipo, zimeondoka.
Shatoka.
Na napata hiyo experience kwa hizo kazi ninazozifanya za kuhudumia watu. Sisi kule tunahudumia watu wengi, unamhudumia kichaa, unamhudumia sijui nani, unamhudumia na wote. Hawezi kuja pale mtu labda ana mapungufu ya akili usimhudumie, lazima muhudumie. Inawezekana anachokuambia ni kitu sahihi. Wewe usichukue hatua ukaona huyu ni kichaa, kumbe wakati ule ana akili timamu. Kwa hiyo unazungumza naye mtoto kwa upole kabisa, mwanangu, kuna 1 2 3 4 5, unamwambia kuhusu mahusiano. Wameshakuwa watu wazima. Unamwambia kuhusu mahusiano, unamwambia kuhusu magonjwa yanayotokana na mambo ya mahusiano, mambo ya ngono zembe, mambo ya maisha, mambo ya kufanya kazi. Lakini haya yote huwezi kufanikiwa kama hautakuwa na nidhamu kwa jamii. Unazungumza nao, naamini watoto kabisa wanakuelewa.
Okay.
Tena unamsisitiza, unamwambia, unaniona mimi niko peke yangu, na fight kwa ajili yenu nyinyi. Hebu basi na nyinyi kithaminini kile ninachowafanyia, muende katika hii njia ambayo ninawaongoza, ili sasa hiki kidogo tunachokipata tugawane.
Pambana mpaka hapa mlipofika.
Kwa hiyo watoto wanakusikiliza.
Haya, kwa kumalizia, Hadija, huna cha kumuuliza labda?
Aka. Sina cha kumuuliza.
Tuli ndugu yako utamuulizaje swali ndugu yako?
Mimi yote nayajua.
Jirani asije kwenye kibaba cha unga. Tupo kwenye msimu wa Hubazito. Hapa Dodoma FM Radio na Dodoma TV. Hivi kwanza Wise ni mpole au ni mcheshi
Yaani yule ni mpole, mcheshi.
au haeleweki?
Yuko pande zote.
Wise ni mpole lakini ni mcheshi pia.
Okay.
Lakini kama mtu kama humjui Wise, utasema huyu ni mpole au labda anaringa au, lakini ukimzoea Wise na yeye akikuzoea pale nyumbani, anaweza akaja mgeni hata asiongee naye tena, anawapisha kabisa, anaweza akaenda na safari zake.
Hujamzoea.
Lakini mama zake kama au kina Chinga akiwaona, ni rahisi kuwakimbilia.
Mashallah, wow.
Yes.
Nani leo mkwe lini sasa analetwa nyumbani au bado?
Wa nani Wise?
Mkwe wa Wise.
Hajawahi hata kuniambia. Kama labda
Ndugu yangu Wise.
hajawahi kuniambia, niliwahi kumgusia siku moja, sasa wewe vipi rafiki yangu? Akanambia mama, mimi bado nipo sana. Nipo sana mpaka nikamilishe ndoto. Yani inawezekana nisikamilishe ndoto zangu kwa 100%. Lakini kuna vitu Mungu akinipa uzima na afya na kuniwezesha, nikishakuvifanya hivyo nitakuja kukuletea mkwe.
Okay. Haya.
Yes.
Na umeridhika lakini?
Nimeridhika kwa sababu ya siwezi kumforce.
Amelizika.
Siwezi kumforce.
Sawa, nataka nikupe nafasi ya kuwatakia watu watatu huba zito, kwa sema hawa watu ambao wamenigusa katika maisha ya kwangu, watu watatu, kwa sababu tuko kwenye msimu wa Valentine, msimu wa huba zito. Ukitazama TV yako utakuta kuna maua yanapepea kwa pembeni pale, yanatengeneza love au upendo ambao ndio huba zito. Watu watatu ambao nadhani katika maisha yako wamekugusa sana, unatamani wape salamu za huba zito, nani nani na nani?
Watu ambao wamenigusa kwenye maisha yangu ni wazazi wangu. Wazazi wangu kwa kweli, Mwenyezi Mungu awajalie afya, awape uzima. Nashukuru, nafarijika kuona mpaka leo wako pamoja.
Amina.
Kwa kweli Allah kadiri, Mwenyezi Mungu awajalie.
Amina, amina.
Nawapenda sana wazazi wangu.
Amen. Nafasi ya pili.
Watoto wangu.
Uzazi wake mama.
Nilijua tu lazima uende kwenda mbali zaidi ya hapo.
Ndio uzazi wake.
Watoto wangu wanasema wale ndo marafiki zangu.
Yes.
Kabisa.
Wale ndo ndugu zangu. Kwa hiyo wale ndo wananijua mimi. Wazazi wangu wananijua, lakini katika haya maisha tunayokulia sasa hivi watoto wangu wananijua, mama kafurahi, mama wanajua wanitreat vipi. Kwa hiyo ni faraja yangu pia. Watoto wangu nawapenda.
Watoto wake anawapenda ndo faraja yake.
Ndio.
Nafasi ya tatu na ya mwisho.
Marafiki zangu, ndugu zangu hapa Dodoma. Kwa kweli watu wa Dodoma nawashukuru sana, especially wanawake.
Okay. Sasa nataka usikuzie ngoma.
Kasema wanawake.
Chinga, kwani kuna tatizo?
Iwe aumo.
Kasema marafiki zake, lakini kwenye marafiki zake hapo si kuna wanaume pia Hebu
Sasa wanawake. Wewe weka nyimbo tuburudike.
Wanaume wapo, marafiki wanaume wapo, lakini marafiki wa kike tumeshirikiana kwa mambo mengi sana.
Weka tuburudike.
Haya, nataka usize ngoma alafu niambie wakati natoka ulikuwa wapi na uliipokeaje, alafu pia kama unaweza kutuimbia utatuambia. Ngoma yenyewe ni hii hapa.
Hey my love, uzuri wako niko hoi mwenzako, nachanganyikiwa ninavyokupenda, uko peke yako wala hakuna mwenzako, yani nimewahiwa.
Ngoma yenyewe ndio hiyo hapo.
Anaimba, anaimba. Yaani wewe weka, lakini ataendelea kuimba hapo hapo.
Vipi napanda?
Yaani ikipigwa hivyo na mimi najua, lakini ukiondoa hivi
Au kuna nini alafu upenda nayo hivyo hivyo ndani kwa ndani.
Yaani ndani kwa ndani.
Ikuburudisha ndani kwa ndani. Basi sawa, twende.
Umejaliwa sura umbo, yani kama umechorwa mrembo, ile mikito yako ya tembo, ya tembo, ya tembo, basi umenikombolela kombo, kwako nimeshadevela zombo, siutaki ubachela nomo, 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 baby uko dope. Sitokuachia, usiniachie, na vionjo vyako kweli kiboko, kwa ujuzi wako sitoi boko, ning'ang'anie, usiniachie.
Na mama pia yuko hapa. Sisi tunataka kushukuru sana kwa pamoja na sisi Dodoma FM Radio, lakini Dodoma TV pamoja.
Umejaliwa sura umbo, yani kama umechorwa mrembo, ile mikito yako ya tembo, ya tembo, ya tembo, basi umenikombolela kombo, kwako nimeshadevela zombo, siutaki ubachela nomo, nomo,
Unajisikiaje unapokuwa mwanamke kidogo? Kwa hiyo
ajitahidi kazi zake.
nomo, baby uko dope.
okay.
Yaani mimi ninachopenda ni kwamba kwenye muziki yupo, lakini masomo pia ana bidii.
Dope.
Aache vitu vyote. Lazima aridhishe nafsi
Kuna
Baby uko dope.
yake.
wengine akiingia upande mmoja basi masomo tena.
Kamaliza kule kule dunia.
Dope.
Sasa Khadija, tumwandae mgeni sasa akaendelea na shughuli zake za kujenga taifa.
Kama mgeni kaja na chai basi tu.
Nyie bana mnajuana. Hivi mtani wako huyo?
Papa, papa, papa.
Basi mimi nikushukuru sana kwa kuja. Nadhani itawapa wanawake wengine, wamama wengine, wazazi wengine chachu Ya kuheshimu ndoto za watoto wao. Kama basi umemwacha mwanao akawa msanii na leo anafanya vizuri na unamsupport na video ya kwanza umeifanya wewe, mkono wako unahusika, basi inaonyesha jinsi gani basi unajali, unaheshimu uhuru wa mtoto, unasupport kile anachokifanya. Anakubali kwamba nafsi yake ifurahi, lakini na nafsi ya mama pia iweze kufurahi. Mimi nikushukuru sana kwa kuja mama mwana, mamake, mama mzazi wa WYSE One msanii. Ukienda wasalimie sana na tunakutakia majukumu mema. Karibu tena siku nyingine labda.
Asanteni na nyinyi, karibuni sana.
Yani si ukisema sisi Waswahili ndugu yangu. Ukisema karibu tu imekula kwako.
Karibu.
Hoja ndiye tutafuta mapochopocho. Hadija, kitu gani hauli?
Mapochopocho tena. Ah, sema kingine.
Sasa karibu kitu gani?
Mimi mpishi mzuri tu yani.
Acha utani.
Sema kingine.
Hivi WYSE anapenda chakula gani?
Tena atachanganyikiwa huyo.
Mwambie huyo hapa anakwambia mimi.
We.
Nakwambia sema unachokitaka.
Kwa hiyo tuende lini sasa?
WYSE anapenda chakula chochote ninachopika mimi.
Ili mradi tukapika mama yake.
Yes.
Wow.